Na wakazi katika mji wa Rombo, Kajiado Kusini, mpakani mwa Kenya na Tanzania wamepewa changamoto na hamasisho ya jinsi ya kutunza punda. Ufugaji wa punda ni sehemu moja ya maisha ya wakazi hao ambao wanawategemea kwa shughuli za kilimo na usafiri. Hata hivyo, kumekuwa na visa vya wizi wa wanyama hao huku ikidaiwa kuwa wezi wanawauza wanyama hao nchi jirani ya Tanzania. Nancy Kering ametuandalia taarifa hii.
Kijiji cha Ormapinu mjini Rombo mpakani mwa Kenya na Tanzania, tunakutana na wafugaji wakipewa hamasisho kuhusu utunzaji wa punda. Daktari wa mifugo Dennis Bahati anasema kuwa wizi wa punda katika eneo hili umeathiri pakubwa ufugaji.
Na leo tuko hapa mji wa Olmapinu, Kajiado County, kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa punda. Hii area wameathirika sana kwa sababu ya mambo ya wizi ya punda, na mahali tuko ni katika boda ya Kenya na Tanzania. Na ile wakati kulikuwa na vichinjio nchini Kenya, punda wengi walikuwa wanaibiwa pande ya Tanzania na wanapitishwa maeneo hii. So kuna watu wengi hapa waliathirika juu ya hiyo mambo ambayo ilikuwa inaendelea. So leo tuko hapa kuhamasisha jamii na hii shughuli ambayo tunafanya ndio ili waweze kuchunga punda wao.
Wakazi hao wameelezea masaibu wanaopitia baada ya punda wao kuibiwa. Wanaitaka serikali kuweka mikakati ya kuzuia wizi wa punda.
Ndio saa hii hatujalete mingi kwa maana imepungua, kwa maana kila siku inaibua tu. Hata wale ambayo wanaiba wanapeleka kila pahali. Punda ni kama bwana yetu na ni mama, kwa maana ndio anakusaidia kulishia watoto. Kwa hivyo ndio tunapenda sana hiyo punda, ndio tumekuja kusema mtusaidie ili tupate kitu ya kulisha watoto.
Tunatafuta tunatafuta hatupati. Wanaiba wanaenda kuweka magari. Sasa tunajaribu kutafuta hatupati. Punda ikipotea wanaume hawezi enda kutafuta. Ni sisi wamama tunatafuta. Unaenda kutafuta na ukilete ni wewe unabebea mzigo.
Tunaomba serikali wakumbuke sana na wachukue punda kama mnyama ambaye ni nzuri, ambaye inasaidia community kama jamii yetu kama Wamasai. Saa hii ndio imekuwa gari zetu ya kusafirisha mzigo, nyanya za wanasafirisha inaenda Tanzania, wanauza, unakuta mama anapata mapato kutokana na punda.
Shirika hili la Africa Network for Animal Welfare likishirikiana na serikali ya kaunti ya Kajiado limewasaidia wafugaji kuwapa punda chanjo na tiba nyingine.
Siku ya leo tumefurahia kuchanja punda, kuzuia ugonjwa ya kichaa na pia na kupea dawa ya minyoo, na tumeshughulikia kama punda 100 ya kijiji hiki, na wakulima wamefurahia kwa sababu punda ni mnyama mzuri sana, ingawa wanalalamika sana kuhusu uongezeko wa wizi wa punda na pia uchinjaji wa punda. Kwa hivyo tungependa kusihi serikali iangalie tena kama ingewezekana wafunge uchinjaji wa punda.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka